Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya neema na kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya neema na kweli yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, kama unasikiliza kwa njia ya redio. Lakini pia kama unatumia mitandao ya kijamii kama vile YouTube, WhatsApp, podcast, basi mafundisho yanakuwa posted kila siku. Lengo la mafundisho ya neema na kweli ni kujenga imani yako wewe unayenisikiliza ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Warumi 1:17 inasema mwenye haki ataishi kwa imani, na Waibrania 11:6 inasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Hivyo madhumuni ya vipindi vya neema na kweli ni kujenga na kuimarisha imani yako wewe ili mwenendo wako wa kila siku ni mwenendo wa kumpendeza Mungu. Kufikiri kwako kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vizuri utaamini vizuri, ukifikiri vibaya utaamini vibaya. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anajifunza mafundisho ya neema na kweli. Shukrani za kipekee kabisa na za dhati kwa ajili ya wale wote wamekuwa wakijifunza na kufuatilia mafundisho ya neema na kweli kwa vitendo. You see, kila mara unaposikiliza mafundisho ya neema na kweli unanibariki, na unaponibariki mimi basi nakuhakikishia Mungu wangu atakubariki. Kwa nini? Alisema nitawabariki wale watakaokubariki. Tuko sawa sawa? Of course unasema mbona umalizie nyingine, na kwamba nitawalaani wale watakaokulaani. Kwa hiyo natarajia kwamba unaposikiliza vipindi vya neema na kweli hujaribu kunilaani, lakini unajaribu kunibariki. Maana ukijaribu kunilaani nakula kwako. Otherwise nina furaha sana kwamba umekuwa mwaminifu, ukipenda kusikiliza, ukihamasisha na wengine waweze kusikiliza mafundisho ya ama vipindi vya neema na kweli. Pia asante kwa ajili ya wale wote ambao wamekuwa wakifanya maombi, lakini pia asante kwa ajili ya wale wote ambao wamekuwa wakichangia kwa fedha zao kuhakikisha kwamba injili kwa njia ya redio inakwenda. Tumekuwa na somo letu zuri, tunakwenda sasa hivi nadhani ni somo la 5, tukiwa na kichwa kinachosema nguvu ya maono na partnership. Nguvu ya maono na partnership. Kumbuka tu tulisoma katika Mithali 29 mstari wa 18a ambao kutokea kwenye Biblia ya Kiingereza King James Version anasema where there is no vision people perish, kwamba pasipo na maono watu wanaangamia. Na tumezungumza sana, nikasisitiza umuhimu wa wewe kuwa na maono ya kiungu, na nikakwambia kama hauna basi hakikisha kwamba unatafuta mtu ambaye ana maono ya kiungu alafu unakuwa partner wake. Na nikakusomea sentensi moja nakwambia ilitolewa na mtumishi naipenda, ndo ambayo tunaichambua, nitarudia kuisoma tena. Anasema hivi: kama unataka kubarikiwa na kustawi katika kiwango cha kushangaza, tafuta huduma inayofanya kazi nzuri ya kuhubiri injili ya Kristo, huduma yenye maono makubwa, na kisha uisupport, ama kisha uwe partner. Kisha uwe partner. Kwa hiyo tumezungumza mambo kadhaa katika hili. Sasa tukaenda tukaangalia kwenye Wafilipi mlango wa kwanza. Sasa tunataka kuangalia kwa vitendo mstari wa 3 tukasoma mpaka wa 5. Nataka niusome tena leo, nataka tupige hatua kidogo. Anasema namshukuru Mungu wangu kila niwakumbukapo. Yaani Paulo anapowakumbuka watu wa Filipi, kanisa la Filipi. Kila niwakumbukapo siku zote, kila niwaombeapo ninyi nyote, nikisema sala zangu kwa furaha. Kwa nini anatoa sababu ya yeye kuwakumbuka kanisa la Filipi kwenye maombi na kuomba kwa furaha? Anasema kwa sababu ya ushirika wenu katika kuieneza injili tangu siku ile ya kwanza hata leo hivi. Kwa hiyo kanisa la Wafilipi lilianza na Paulo kusapoti maono aliyopewa Paulo. Sasa wengine wanaweza kusema, mwalimu, kwani Paulo alikuwa na maono gani? Okay? Paulo alikuwa na maono gani? Je, tuangalie Paulo alikuwa na maono gani? Twende kwenye Matendo ya Mitume. Twende Matendo ya Mitume alafu mlango wa 26. Mlango wa 26. Labda nikusomee kuanzia mstari wa 12 alafu tutakwenda mpaka mstari wa 19, utanielewa nazungumza nini. Angalia kitu hichi. Anasema hivi: Basi katika kazi hiyo nilipokuwa nikienda Dameski, mwenye mamlaka na maagizo ya wakuu wa makuhani, ee mfalme, ndipo wakati wa adhuhuri njiani naliona nuru inatoka mbinguni ipitayo mwangaza wa jua, ikinimulikia mimi na wale waliofuatana nami pande zote. Paulo anaelezea wakati ule akiwa Sauli jinsi alivyokuwa akilitesa kanisa. Mstari wa 14, tukaanguka nchi sote, nikasikia sauti ikisema nami kwa lugha ya Kiebrania, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Ni vigumu kwako kuupiga mateke mchokoo. Nami nikasema, wewe unani Bwana? Bwana akaniambia, mimi ni Yesu ambaye wewe unaniudhi. 16, lakini inuka usimame kwa miguu yako, maana nimekutokea kwa sababu hii, nikuweke wewe uwe mtumishi na shahidi wa mambo haya uliyoyaona, na wa mambo ambayo katika hayo nitajidhihirisha kwako, nikikuokoa na watu wako na watu wa mataifa ambao nakutuma kwao, wafumbue macho yao na kuwageuza waiache giza na kuielekea nuru, waziache na nguvu za shetani na kumwelekea Mungu, kisha wapate msamaha wa dhambi zao na urithi miongoni mwao waliotakaswa kwa imani iliyo kwangu mimi. 19, kwa hiyo e Mfalme Agripa, sikuyaasi yale maono ya mbinguni, bali kwanza niliwahubiri wale wa Dameski na Yerusalemu na katika nchi yote ya Uyahudi na watu wa mataifa, kwamba watubu na kumwelekea Mungu, wakiyatenda matendo yanayopatana na kutubu kwao. Kwa hiyo Paulo anasema kwamba baada ya kutokewa na Yesu sikuyaasi yale maono, kwamba amepewa maono na Mungu, na kwa maana hiyo ameanza kufanyia kazi yale maono. Na tunapoenda sasa kwenye Wafilipi utaelewa kwamba Wafilipi walikuwa wanasapoti kazi ya Paulo ya kuhubiri Injili. Kwa hiyo tunaenda Wafilipi tena mlango ule wa kwanza. Wafilipi mlango wa kwanza, tulikuwa tuko kwenye mstari ule wa 5. Mstari wa 5 anasema, kwa sababu ya ushirika wenu katika kuieneza Injili tangu siku ile ya kwanza hata hivi leo. Kwa hiyo Wafilipi walianza na Paulo tangu mwanzo wa huduma yake na wameendelea naye mpaka wakati huu ambapo alikuwa anaandika barua. Kwa hiyo haikuwa swala la mara moja kwa no, ilikuwa ni wako pamoja na yeye. Sasa angalia mstari wa 6 anasema hivi. Mstari wa 6 anasema, nami niliaminilo ndilo hili, ya kwamba yeye alianza kazi njema mioyoni mwenu ataimaliza hata siku ya Kristo Yesu. Sasa sikia mstari wa 7. Vile vile kama ilivyo wajibu wangu kufikiri haya juu yenu nyote, kwa sababu ninyi mmo moyoni mwangu, kwa kuwa katika kufungwa kwangu na katika kazi ya kutetea Injili na kuithibitisha, ninyi nyote mmeshirikiana nami neema hii. Ngoja nielezee mstari wa 7 anachozungumza. Paulo anasema katika juhudi zangu za kuhubiri Injili, za kuthibitisha Injili, za kutetea Injili, hii habari njema ya Yesu Kristo, anasema ninyi kanisa la Filipi mmekuwa washirika pamoja nami, mmekuwa mkishiriki neema iliyoko juu yangu. Neema hiyo aliyopewa ya nini? Ya kuhubiri Injili. Sasa neema hii ni ipi? Ngoja tupause kidogo, alafu tena tukasema sehemu kama mbili hivi, alafu utanielewa. Twende kwenye Wagalatia mlango wa kwanza. Nikianza mstari wa kwanza alafu tutaruka. Mstari wa kwanza anasema hivi, Paulo mtume, si mtume wa wanadamu wala kutumwa na wanadamu, bali na Yesu Kristo na Mungu Baba aliyemfufua kutoka kwa wafu. Alafu mstari wa 11 Paulo anasema hivi, Wagalatia 1:11, kwa maana ndugu zangu, injili hiyo niliyowahubiri na wajulisha ya kuwa sio ya namna ya kibinadamu. Kwa hiyo ina maana kama nakuwa partner wa Paulo katika kusapoti maono ambayo tuliona kwenye Matendo ya Mitume 26:19, anasema hawezi kuyaasi yale maono, then maana yake nashiriki kwenye kutimiza kitu ambacho ni cha kiungu, kitu ambacho chanzo chake sio binadamu bali ni Mungu mwenyewe. Angalia 11 anavyosema, kwa maana ndugu zangu, injili hiyo niliyowahubiri na wajulisha ya kuwa sio ya namna ya kibinadamu, kwa kuwa sikuipokea kwa mwanadamu wala sikufundishwa na mwanadamu, bali kwa ufunuo wa Yesu Kristo. Kwa maana nyingine, kwa kutokewa na Yesu Kristo. Okay, mstari wa 13 anasema, maana mmesikia habari za mwenendo wangu zamani katika dini ya Kiyahudi, kwamba naliliudhi kanisa la Mungu kupita kiasi, nikaliharibu. 14, nami naliendelea katika dini ya Kiyahudi kuliko wengi walio hirimu zangu katika kabila yangu, nikajitahidi sana katika kuyashika mapokeo ya baba zangu.
Kama vile ambavyo leo tunashika mapokeo ya madhehebu yetu kwamba mimi ni Mluteri wa nguvu, mimi ni MTAG wa nguvu, mimi ni AGT wa nguvu, mimi ni Mpentekoste wa nguvu, mimi ni Mwanglikana, mimi ni Mkatoliki wa nguvu, huwezi kuniambia chochote na kadhalika. 15 sasa sikiliza. Anasema lakini Mungu aliyenitenga tangu tumboni mwa mama yangu akaniita kwa neema yake. Kumbuka kule alisemaje kwenye Wafilipi 1:7 kwamba mnaposhiriki pamoja nami katika kuniwezesha mimi kuhubiri Injili, kuitetea Injili na kuithibitisha Injili, mnakuwa washiriki wa neema iliyoko katika maisha yangu. Ambapo mstari wa 15 Paulo anasema kwamba lakini Mungu aliyenitenga tangu tumboni mwa mama yangu akaniita kwa neema yake, alipoona vema kumdhihirisha mwanawe ndani yangu ili niwahubiri mataifa habari zake, mara sikufanya shauri na watu wenye mwili na damu, wala sikupanda kwenda Yerusalemu kwa hao waliokuwa mitume kabla yangu, bali nalikwenda zangu Arabuni, kisha nikarudi tena Dameski. Kwa anasema tangu nikiwa tumboni mwa mama yangu nilitengwa, nikapewa neema maalum ya kuhubiri habari njema za Kristo kwa watu wa mataifa. Kwa hiyo kuna neema ambayo imeachiliwa juu ya maisha ya Paulo ambayo ikawa inamwezesha kutekeleza hayo maono aliyoyaona katika Matendo ya Mitume mlango wa 26, ambayo kanisa la Wafilipi walikuwa wanayasapoti, na anasema mlikuwa mnasapoti mimi kuhubiri Injili, kuitetea Injili na kuithibitisha Injili, na kwa sababu hiyo mnakuwa washiriki wa hii neema. Sasa neema ni nini? Neema ni kibali cha upendeleo anachopewa mtu ambacho hastahili. Lakini zaidi ya hapo, neema ni uwezesho wa kiungu. Ni uwezesho wa kiungu unaomwezesha mtu kushiriki na kufurahia yale mema yote ambayo Yesu Kristo amekwisha kuyafanya kwa niaba ya huyo mtu. Sasa kwa anasema neema hii alipewa tangu akiwa tumboni mwa mama yake, na hii neema ilikuwa ni kwa ajili ya kwenda kuwahubiri watu wa mataifa injili inayomhusu Kristo. Tuangalie tena kidogo kuhusu hii neema, tupige hatua kidogo. Okay, twende kwenye Waefeso. Waefeso mlango wa 3. Naanza mstari wa kwanza. Anasema hivi: kwa sababu hiyo mimi Paulo ni mfungwa wake Kristo Yesu kwa ajili yenu ninyi mataifa, ikiwa mmesikia habari ya uwakili wa neema ya Mungu niliyopewa kwa ajili yenu. Kwa hiyo anasema Paulo kwamba yeye amekuwa ni wakili, kapewa neema ya Mungu kwa ajili ya watakatifu. Kama vile ambavyo leo hii Huruma Gadi amepewa neema ya Mungu kwa ajili ya kwako wewe. Maana yake nini? Mimi nimepewa neema. Katika neema hii ni pamoja na kuwezeshwa kuwa mwalimu na kufundisha. Na kwa maana hiyo hii neema niliyopewa na karama ya ualimu ama kuitwa katika ofisi ya mwalimu sio kwa ajili yangu mimi, ni kwa ajili yako wewe na kwa ajili ya mwili wa Kristo. Tunakwenda sawa sawa? Kwa hiyo anasema, angalia tena mstari wa pili. Ikiwa mmesikia habari ya uwakili wa neema ya Mungu niliyopewa kwa ajili yenu. Kwa hiyo kuna neema maalum ambayo Paulo alipewa kwa ajili ya watu wa mataifa ama kwa ajili ya watakatifu ama kwa ajili ya watu ambao wametumwa kwao. Kama vile ambavyo kama wewe umekuwa ukinifuatilia mafundisho kwa njia ya redio, kwa njia ya television, kwa njia sijui ya WhatsApp, maana yake ni kwamba unashiriki neema hii ambayo Mungu amenipa mimi kwa ajili ya watakatifu. Tunakwenda sawa? Anaendelea anasema ya kwamba kwa kufunuliwa nalijulishwa siri hiyo. Kwa anaelezea. Mstari wa 8 anasema, no, rudi mstari wa ngapi? Wa 6. No. Mstari wa ngapi? Ngoja nitafute. Mstari wa 5. Nianze mstari wa 5 mpaka wa 8. Waefeso 3:5 hadi 8. Anasema siri hiyo hawakujulishwa wanadamu katika vizazi vingine, kama walivyofunuliwa mitume wake watakatifu na manabii zamani hizi katika Roho, ya kwamba mataifa ni warithi pamoja nasi wa urithi mmoja na wa mwili mmoja na washiriki pamoja nasi wa ahadi yake iliyo katika Kristo kwa njia ya Injili. 7 anasema injili hiyo ambayo nalifanywa mhudumu wake kwa kadiri ya kipawa cha neema ya Mungu niliyopewa kwa kadiri ya utendaji wa uweza wake. Kwa hiyo anasema iko nguvu ya Mungu ndio iliyosababisha neema hii ikaja juu ya maisha yangu, ambayo neema hii kimsingi sio ya kwangu, lakini mimi ni wakili kwa ajili ya watakatifu ama kwa ajili ya watu ambao nimetumwa kwao. Mstari wa 8 anasema mimi niliye mdogo kuliko yeye aliye mdogo wa watakatifu wote, nalipewa neema hii ya kuwahubiri mataifa utajiri wake Kristo usiopimika. Kwa hiyo kuna grace. Kwa hiyo hii grace unaweza kupata. Sasa tena nikakuonyesha hii neema katika Wakorinto wa kwanza mlango wa 15, nitaanza mstari ule wa 9 hadi wa 10. Wakorinto wa kwanza mlango wa 15 mstari wa 9 hadi wa 10. Paulo anasema hivi: maana mimi ni mdogo katika mitume, nisiyestahili kuitwa mtume, kwa sababu naliliudhi kanisa la Mungu. 10. Lakini kwa neema ya Mungu Nimekuwa hivi nilivyo, na neema yake iliyo kwangu ilikuwa si bure, bali nalizidi sana. Hebu sema nalizidi sana. Rudia tena, sema nalizidi sana. Rudia tena, sema nalizidi sana. Anasema bali nalizidi sana kufanya kazi kupita wao wote, wala si mimi, bali ni neema ya Mungu pamoja nami. Kwamba neema hii ya Mungu inapokuja katika maisha yako inakufanya wewe uzidi sana. Na ndio hii neema ambayo Paulo anawaambia kanisa la Wafilipi kwamba kwa kuwa mmeamua kuwa partners, kwa kuwa mmeamua kushirikiana na mimi katika kusapoti maono ambayo nimepewa na Yesu Kristo ya kwenda kuhubiri injili kwa kila kiumbe na kufanya watu wawe wanafunzi wa Kristo ili wakue na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo, basi mmekuwa washiriki wa neema hii. Na hii neema ambayo inasababisha mimi nizidi sana, neema hiyo hiyo inawasababisha na ninyi mzidi sana. Sikae unanielewa rafiki? Okay. Ngoja tupige hatua kidogo. Twende kwenye, nikusomee hilo neno ambalo amelitumia. Nikusomee kwenye lugha ya Kigiriki kidogo, tuchambue kitu kidogo hapa alafu mambo yatakaa vizuri. Kwa hiyo kwenye Wakorinto wa kwanza, kumbuka Wakorinto wa kwanza 15 mstari wa 10. Tunaangalia hiyo neema ambayo Wafilipi wanashiriki kwa sababu ya kupata na Paulo ni ipi. Kwa hiyo anasema but by the grace. Sasa hili neno grace hapa anasema ni neno charis. Sasa sikia tafsiri zake. Anasema that which afford joy, kile ambacho kinasababisha furaha, pleasure, raha, delight, sijui hata nitaita nini, sweetness, utamu, charm, loveliness, grace of speech. Yaani maneno ya Kiswahili inakuwa ngumu kuelezea, lakini pia anamaanisha goodwill, loving kindness and favor. Kwamba hii neema pia inasababisha uwe na kibali cha upendeleo. Sawa? Alafu anasema, anazungumzia pia thanks, anazungumzia benefits, faida, anazungumzia services, kazi, anazungumzia favors, kibali cha upendeleo, anazungumzia recompense, kurejeshewa ama kurudishiwa, alafu ama kusaidiwa kulipiziwa kisasi nini, Mungu ndiye analipa kisasi kwa ajili yetu. Alafu anazungumzia kwamba reward, kupewa thawabu. Kwa hiyo yote hii anasema unazidi sana. Kwa hiyo rafiki, ninachotaka uone ni kitu hichi, kwamba kanisa la Wafilipi lilipoamua kushirikiana na Paulo katika kazi hiyo, maana yake ni kwamba hii neema maalum ambayo inatenda kazi katika maisha ya Paulo, ambayo ilimfanya akazidi sana, automatically nayo inaanza kutenda kazi katika maisha ya watakatifu. Sasa kumbuka, kama unamsapoti, walikuwa kanisa la Filipi wanamsapoti katika maombi, maana yake hii neema inawafanya wazidi sana katika maombi. Kwa maana nyingine, wao waombaji wazuri na walio bora kuliko wengine wote. Kama wanashiriki katika kupeleka habari njema, kwa maana ya kwenda kufundisha, kuhubiria na kuhudumia wengine sawa sawa na message ambayo ameleta Paulo, hii neema iliyoko katika maisha ya Paulo inazidi sana katika maisha yao. Kwa hiyo kuhubiri kwao kunakuwa kuko bora kuliko wengine, kutenda kwao kazi, kushuhudia kwao kunakuwa kuko bora kuliko wengine. Sijui kama unanielewa rafiki. Wanapoombea wagonjwa na kuhudumia na kufungua watu inakuwa katika viwango vilivyo juu kuliko wengine. Lakini pia kama wanashiriki kumsupport katika fedha, financially, kifedha, maana yake ni kwamba hii neema inasababisha supernatural increase, maongezeko ya ambayo sio ya kawaida, kwa sababu hii neema inafanya uzidi sana. Kwa hiyo ina maana kwenye kipato chao lazima wazidi sana kwa sababu ya hii neema ambayo wanashiriki, ambayo Paulo alipewa kwa niaba yao. Na kwa hiyo huwezi uka access, huwezi ukaifikia hii neema mpaka wewe umeamua kupartner na huyo aliyepewa hiyo neema kwa niaba yako. Na kwa Wafilipi, Paul alikuwa amepewa neema, of course kuna Wagalatia na nani, lakini hapa anazungumza na Wafilipi kwamba hii neema ilikuwa wanashiriki hii neema ambayo neema hii Paulo anasema inafanya kazi sana. Angalia Wakorinto wa kwanza 15:10 tena. Sikia anavyosema, haleluya. Anasema lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, na neema yake iliyo kwangu ilikuwa si bure, bali nalizidi sana kufanya kazi kupita wao wote, wala si mimi, bali ni neema ya Mungu pamoja nami. Ngoja nizungumze kitu kidogo hapa. Watu wengi wanaposikia Huruma Gadi anafundisha kwenye redio, yuko kwenye YouTube, yuko kwenye nini, kwenye akili yao wanadhania Huruma Gadi yuko na maelfu ya watu, na kwa maneno nikienda kanisani kwake nitakuta maelfu ya watu. No, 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 haiko hivyo rafiki. Ukweli ni kwamba Huruma Gadi pamoja na watu wachache ambao wanasapoti maono aliyopewa Huruma Gadi waliamua kwa dhati ya moyo wao Kuchukua hatua ya imani na kuwakirimia wengine kwa kuwapelekea habari njema. Kwa sababu gani? Waliamini kwamba kuna neema maalum iko juu ya Huruma Gadi, na kwamba wakiachilia imani yao hii neema itaanza kuflow katika maisha yao. Na kwa sababu hiyo ndio maana tukatoka tukaenda kwenye redio, tuko kwenye mitandao ya kijamii, tunafanya kazi ya kuzunguka kwenye mikoa kwenda kupeleka injili. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya hii neema. Kwa hiyo pamoja na uchache wetu na udogo wetu, lakini tumeweza kufanya hicho tunachokifanya. Can you imagine rafiki? Je, unaweza ukapiga picha kama wewe unayenisikiliza ukafanya maamuzi ya kusupport vision, maono ambayo tumepewa ya kwamba watu wote waingie katika ufalme wa Mungu na kufanana na Kristo. Ndio maana tunahubiri injili ya ufalme wa Mungu, lakini pia tunafundisha watu kila siku tukijaribu kujenga watakatifu ili waweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Sasa Wafilipi, kwa sababu ya kufanya hivyo ikawasababishia kuongezeka. Ama niache, nitazungumza kipindi kijacho. Lakini niseme kitu hichi. Unaonaje ungeshiriki hii neema? Kwamba inawezekanaje Huruma Gadi wako wachache, na uchache huo wana uwezo wa kufanya vipindi vya redio kila siku pasipo kukosa, pamoja na kwamba wako wachache. Kinachosababisha nini? Ni neema iliyoko juu ya maono haya ambayo Mungu aliiachilia kwa ajili ya watu wake. Na hii neema ndio inayotuwezesha sisi kufanya sana, pamoja na kwamba tuko wachache. Na kwa sababu hiyo ndio maana Bwana Yesu anasema nataka kupanua hii kazi. Nataka uende kwenye radio station, yani mikoa yote ifikiwe na vipindi vya redio. In fact hata tunavyozungumza sasa hivi vipindi vya redio vinaruka usiku tu. Vilitakiwa viruke asubuhi na usiku, ili wale wenye nafasi usiku wasikie na wale wenye nafasi asubuhi wasikie. Lakini ili kufanya hivyo gharama zitaongezeka. Na ndio maana tunahitaji partners waongezeke. Lakini pia kazi inavyokwenda, pia adui naye ananyenyuka kutaka kupinga kazi ya Mungu isiende. Ndio maana tunahitaji watu watakaosimama na sisi katika maombi, watu ambao tutakuwa tunawajua kwa majina, kwamba ambao muda wowote tunaweza tukawaandikia message ama tukawapigia sema I say tuna changamoto hii, hebu tuombe sawa sawa na mstari huu ili jambo hili liweze kwenda, ama tunahitaji kufanya kitu hichi. Lakini watu ambao pia tuseme kwamba okay, tunahitaji, tuna vipeperushi sasa hivi kwa mfano, labda tuna vipeperushi 1000 tunataka visambae katika mkoa wa Kigoma. Hebu wewe wa Kigoma ambaye tuna namba yako sisi tunakupigia, tunatia kwenye basi, tunatuma vipeperushi, nisaidie na hao watu mlioko hapo jamaa zako, msambaze Kigoma mjini kote vipeperushi watu wapate injili. Ama watu wa Mbeya, ama watu wa Mtwara, ama Shinyanga, ama Simiyu, ama popote pale. Kwa hiyo ndio maana tunahitaji ujitokeze waziwazi, tupigie simu, tuma message, sema mimi nataka kuwa partner. Kumbuka nahitaji watu katika maeneo matatu. Moja, kwa ajili ya maombi. Mbili, kwa ajili ambao watashiriki kusambaza na kupeleka injili, kuhamasisha wengine wasikilize, lakini na wao wenyewe watapeleka injili. Na hata tunaweza tukatuma materials kwao wakapelekea watu wengine ikasambaa kama vipeperushi na kadhalika na kadhalika. Lakini tatu, tunahitaji watu ambao watajitoa kwa fedha zao na kusupport kazi ya injili kila mwezi. Sasa somo lililopita tuliona kwamba katika Wakorintho wa kwanza 16, labda nisome kwa kuwa tuko pale. Paulo anasema kwamba kwa habari ya ile changizo kwa ajili ya watakatifu, kama vile nilivyoamuru makanisa ya Galatia, nanyi fanyeni hivyo. Siku ya kwanza ya juma kila mtu kwenu na aweke akiba kwake. Kwa kila wiki hawa jamaa walikuwa wanaweka kiasi fulani cha fedha kwa ajili ya kusupport, kwa ajili ya hiyo contribution, hiyo changizo. Kwa hiyo na wewe nataka nikupe changamoto. Kwa nini usifikirie kuwa partner leo hii? Fanya maombi, muulize Bwana Yesu. Je, Bwana Yesu umekusudia mimi niwe partner wa vipindi vya Neema na Kweli, niwe partner na Mwalimu Huruma Gadi kwa ajili ya kusapoti maono uliompa ya kuhakikisha kwamba watu wote wanaingia katika ufalme wa Mungu na kwamba wote wanakuwa na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo? Je, unataka na mimi nishiriki kwenye hayo maono? Kama atakwambia hapana, ni vyema, nenda hapo mahali ambapo amekuelekeza. Lakini kama atakwambia ndio, basi tupigie simu, utupe jina lako, useme mimi naitwa fulani bin fulani, niko sehemu fulani, nataka kuwa partner ama wa maombi, ama wa kupeleka injili kama vipeperushi na nini, ama wa kusapoti fedha kila mwezi, ama nataka kufanya vitu vitatu. Namba ni 0764 500 242, 0764 500 242, ama 0673 500 242, 0673 500 242, ama 0789 500 242, 0789 500 242. Rafiki, nasubiria simu yako, nasubiria message yako kwa hamu. Si nikipata ya majina kama ambavyo Paulo alikuwa akiombea watu wa Filipi, na mimi nitakuwa naomba, siombi hewa. Sasa hivi ninaomba nikiwa na majina. Sasa hivi naomba ya jumla jumla tu. Baba, katika jina la Yesu Kristo naomba kwa ajili ya wasikilizaji wetu wote wa vipindi vya Neema na Kweli, uwaguse, uwabariki, uwastawishe. Lakini unaonaje kama nikiwa na majina? Majina nimekaa mbele za Bwana. Nasema Baba, majina haya, hawa waamua kunisupport, wanasupport katika maombi, wanasupport kupeleka material zetu, wanasupport katika fedha. Baba, neema ile iliyo juu yangu naomba iflow iingie kwao. Naomba uende ukutane nao katika mahitaji yao, katika maeneo mbalimbali. Can you imagine jinsi ambavyo utakuwa accelerated? Maana yake utazidi sana kwenye nini? Kwenye maeneo yote. Kwa sababu ya neema ya Yesu Kristo ambayo iko juu yangu kwa ajili yako wewe. Unai access vipi? Unaifikia vipi? Kwa kufanya maamuzi ya kuwa partner. Na kukaribisha leo hii. Fanya hayo maamuzi, tutumie message, tujulishe mahali ulipo ili tuwe na majina yako, tuanze kuomba, tuanze kushirikisha. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana.